Wanaume wenzangu, hapo kuna jambo moja nataka niwaambie. La tusamih zawjataka fi hadhihi al-akhta, usimsamehe mke wako akiyafanya makosa haya. Mwingine anaweza kuuliza hapa, Allah mwenyewe anasamehe bwana, kwa nini mimi nisisamehe? Labda utakuwa umenielewa vibaya kama unanidhania hivi. Namaanisha yajibu an la tatasahal, yaani usichukulie wepesi wepesi endapo atafanya moja kati ya makosa haya kabisa, usichukulie ize. La tatasahal maaha wala tadhhak maaha, usichukulie wepesi wala usicheke naye. Awaluha, kosa la mwanzo, uko na mwanamke ndani ya ndoa, kosa la mwanzo, na afadhali mke wako huyo iwe ulikwenda kumuoa wewe ndiye unaanza naye maisha, au kwa lugha nyingine wewe ndiye unaanza naye kuzaa naye, yanamaanisha haukumkuta na mtoto ama watoto, bora. Lakini akiwa na watoto wa mwanaume mwingine, wewe kwa wema wako na huruma yako kasamina muona mweka ndani ni msiri, akifanya moja kati ya makosa haya usimsamehe. Na maanisha usichukulie wepesi, usicheke naye, hakikisha unakaza buti na kuwa na msimamo, asirudie tena, kwa sababu hawa watu akianza kufungua mlango mmoja anafungua na mwingine, endapo utakuwa unamchekea chekea. Awaluha, jambo la mwanzo, alkhiyana. Khiana. Nikisema khiana, mtu anayenisikiliza anaweza akachukulia wepesi sana, kwani khiana ndiyo nini? Mimi nakwambia khiana ndiyo lile jambo la hatari ambalo linakwenda kuharibu ndoa yako pasi wewe kujua. Azawjatu allati taqa'u fi khiyana, azawjatu allati taqa'u fi khiyanati zawjiha, mwanamke ambaye amemfanyia khiana mume wake. Unatakiwa ulijue hili kabla ya kukufanyia wewe khiana. Awalan, kabla an takhuna zawjaha qad khanat rabbaha wa khanat dinaha. Kabla ya kukufanyia khiana wewe mume wake, kwanza ameanza kumfanyia khiana Allah na dini yake. Mwanamke kama nilivyosema, mwanamke mchawi mwenye kumcha Allah hawezi kufanyia khiana. Ndio umemuona mwanamke ana watoto akakwambia mimi nimegombana na mwenzangu, tumeachana kwa kashfa, ukakubali ukamuoa ukamweka ndani, alafu siku ya siku anakwambia sasa mume wangu sawa, ushanioa, hawa watoto kweli umekubali kubeba dhamana ya kuwalea, lakini baba yao anaweza akawahitaji, hivi tunafanyaje? Nakupa mfano wa khiana. Wewe utasema mimi cha kufanya nikabidhi tu namba zake au nipatiwe namba zake, nitafanya mawasiliano naye, akiwataka wanaye nitampelekea. Mkeo sasa Mimi ninavyoona yule bwana mkorofi namjua mimi, hamwezani. Kwa hiyo unatakaje mke wangu? Hebu fikiria, hakuna lingine. Basi kama kuna ndugu zako nini, afanye mawasiliano nao, akihitaji watoto apelekewe. Yule bwana haelewani hata ndugu yangu mmoja. Picha inaendelea. Kwa hiyo mke wangu, kwani kuna ubaya gani mimi nikiwasiliana naye? Mwanzo wapo naanza. Mwanzo ndio huu. Mke wangu, kwa kuchelea fitna yatakuja kuwa mengine. Sasa tusifike huko, mtihani. Mnaweza kufikia katika hatua nyingine kabisa ya kumwasi Allah, hali ya kuwa wewe ni mke wangu mimi tena. Mkayamaliza hapo. Kesho na kesho kutwa unakuja kufumania meseji katika simu yake, wakichati, wakipetiana petiana na baba watoto wake. Wewe utasema si hili tu moja, sio moja, itakuja lingine na lingine. Kesho na kesho kutwa utamkuta ndani, halafu atasema huyu amekuja kuangalia watoto wake, halafu utakuwa huna la kusema. Wale ambao wamepitia situation hii watakuwa wananielewa sana, lakini wale ambao hawakupitia wataona kama vile na bwabwaja hivi. Yaani mwanamke anaweza akatoka huko amegombana kweli kweli na baba watoto wake mpaka ndoa kuvunjika, wewe ukamnusuru, ukamuoa, ukamweka ndani, ukamhudumia mpaka akashiba, akasahau yale yote yaliyofanyika baina yake yeye na watoto wake. Wanaboresha sasa mawasiliano, shibe, njaa imeondoka, mahitaji yake anayapata pamoja na watoto wake. Wewe ndio unaanza kupata jaka la moyo, mume mpya uliyemnusuru mwanamke mwenye watoto anaanza kufanyia khiana. Bwana, muhusie mke wako amche Allah, aache, na kama hawezi anataka kuendelea na yule baba watoto wake, mruhusu aende, atakuwa kwa msongo wa mawazo. La unampenda muhusie mara kwa mara, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema ausu bin nisai khaira, hawajatimia hawa wausieni khairi, ni madhaifu mno wanawake. Anataka umfungulie mlango wa kuboresha mawasiliano na baba watoto wake ili akakuumize zaidi. Kumbe inawezekana wakati anatoka kule nia anakuja kwako hakukupenda, amekuja ili uwahudumie watoto wake. Asilimia kubwa wanakuwaga hivi. Ni wachache sana wenye upendo wa kweli kwamba mimi naoa kwa ajili ya Allah, kutafuta radhi za Allah. Wengi wao wanakuja kwa maslahi yao tu. Kwa hivyo wewe kijana unataka kuoa, hakikisha unaswali swala ya istikhara kumtaka Allah ushauri kwanza. Katika kila jambo tuswali istikhara, lakini hii tia mkazo, sababu unaenda kuishi na mwanamke, maisha haya yatatikana yawe ya kudumu, kufa na kuzikana. Sio lengo kuoa kuacha, kuoa kuacha. Na wakati mwingine tunasifika vibaya, si kama kwamba sina wakosaji sana, ni wao matatizo. Ndugu zangu katika imani, lakini wewe ambaye unapenda penda ovyo, mwanamke anayefanya mambo ya kumuudhi, ya kumwasi Allah, unasema haina shida, mke wangu nimempenda, basi wewe subiria tu, subiria hivyo hivyo, utaelewa mwisho wa somo. Ndugu zangu katika imani, mwanamke kama huyu endapo umempa nasaha sana akuelewi, kama nilivyosema, alishaufungua mlango wa khiana, Ataufungua mwingine na mwingine. Na mambo matatu amesema Alimamu Yahya ibn Kathir rahimahullah, mambo matatu endapo yatakuwepo ndani ya nyumba ya wanandoa, basi baraka ya Allah inaondolewa, baraka ya Allah inaondoshwa katika nyumba hiyo. Mambo matatu. Jambo la kwanza akasema israfu, israfu, kufanya israfu. Kuna watu wana israfu jamani, yaani wanapika mavyakula wanamwaga tu, ilhali kuna wahitaji. Tena pembezoni mwake tu kuna jirani ana njaa, hajui anakula nini, anaenda anamwaga maskini. Tena mwingine akipika wali usiku, asubuhi hadi kiporo, kiporo hali asubuhi, anaenda anamwaga, wakati kuna mwingine anatamani hicho kiporo. Hii ni israfu. Mwingine hapa hapa msikitini anafungua koki ya maji, baada ya kufungua taratibu anaifungua mpaka mwisho, halafu anakwambia kwani mpaka katika maji kuna israfu? Naam, mpaka katika maji kuna israfu. Haitakiwi mtu afanye israfu katika kitu chochote. Kule kuzidisha ni israfu isiyotakiwa. Mpaka katika mavazi pia hutakiwi kufanya israfu. Unavaje nguo ndefu mwanaume, aliyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hiyo, ni israfu. Dini yetu si ni kati na kati, tusabu sana wala tusidown kupita kiasi. Lazima tuwe kati na kati ili tusimame katika njia ya sawasawa. Ummatan wasata, na ndio umma wa kati na kati. Ndugu zangu katika imani, mambo matatu yakiwemo ndani ya nyumba, baraka inaondoshwa. Jambo la kwanza ni israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wanaofanya israfu. Israfu katika mali, israfu katika chakula, yani katika mali matumizi mabaya, ndio chakula unapika kingi na mwaga, na katika mambo mengine mbalimbali. Kwa jambo la kwanza ni israfu, ikiwamo ndani ya nyumba baraka inaondoshwa. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, wazina na zinaa. Nyewe chunguzeni wale wazinifu wale, waangalieni sana wazinifu, hata katika majumba yao hakuna nuru kabisa, kuna dhulma ya hali ya juu. Lakini ukimwona mzinifu ana malan kathira, ana mali nyingi sana, ana magari, yani mzinifu mwovu wa kupindukia. Hii ni istidraj. Allah subhanahu wa ta'ala anamvutia vutia muda, anampetipeti ili aje kumshika, kwa sababu yeye amefikishiwa, hakuwa tayari kukubali maamrisho ya Allah na kukatazika na makatazo. Na jambo la tatu, ndugu yangu katika imani, wal khiyana. Khiana, tunarudi pale pale, mwanamke akikufanyia khiana usimsamehe, usichukulie wepesi wepesi. Wewe umemwamini yeye anakufanyia khiana, usimsamehe kirahisi. Hakikisha unakaza buti, unakaza mkanda. Wa idha tumina khana, na miongoni mwa alama za nifaqi kwamba unamwamini mtu halafu anakufanyia khiana.